Multiply. That's a duty that we need to do. That's what the guy, the MP, I saw him doing. All right. I saw so pia on Friday, on Sunday, yeah, with the Madaraka Day celebration when the MP, the governor of Kajiado, I mean, he was talking about the story of development in Kajiado. Guys, we are going to be looking at that. Ma Gen Z wenyewe wenye wako Kajiado wanafeel kwamba development iko ama iko namna gani. So don't worry guys, stay tuned as we go through it. I don't know if my producers wako ready tuanze kazi. Thank you so much. Ndio producer Elvis anasema kwamba kila kitu iko fiti kabisa. We can just be gonna be doing it. Thank you so much. Pale Elvis mwenyewe, jamaa wa pale, fundi wa mitambo anaitwa Collins mwenyewe na Mwaka Brown wako pale, wamehakikisha kwamba hii program ina run fiti kabisa. So wanaweza niambie wakiwa set wataniarifu wako fiti. Thank you, thank you so much. All right. Karibu sana.
Yeah.
Happy to see you.
Asante sana.
Ehe.
Yeah.
How have you been?
Nimekuwa mzuri.
Uh-huh.
Nimekuwa nimeendelea mzuri.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's good. Producer, si kama microphone kidogo hivi iko chini. Okay, sawa, nice. Kuna mtu ambaye anakutazama anauliza tuko nani na studio leo?
Kwa majina naitwa Stephen Muema. Mtetezi wa wanyonge Kajiado County. Tena mi ni leader pia kwa Wakamba.
Yeah.
Nimesimamia watu wa Machakos. Yeah.
Oh, umesomea watu wa Machakos.
Yeah.
Okay. Umesema wewe ni mtetezi wa wanyonge. Mtu anajiuliza how?
Kunyanyaswa, unapata kuna wamama basari wajapata basari, unyanyasaji wa basari, wa mabarabara, wa afya.
Yeah.
Yeah.
Okay. So you ensure that you follow up or how does it normally go?
Tuko na viongozi pia tunasaidiana wao ambao wanatusaidia.
Yeah.
Unapata kama saa hii kuna wakati mmoja hata walikuwa mnaangalia kwa nini nilikuwa nimeitwa na mbunge huyu wa Kajiado East.
Yeah.
Wakati kulikuwa na shida ya basari. Wananchi ilikuwa kuna shortcuts zilikuwa zinapitiwa. Na nikapiga kelele kutetea watu wetu.
Okay.
Hiyo time nilikuwa natetea watu wetu.
Okay.
Na hiyo mambo walikuja wakarekebisha rekebisha. Ingali kuna mahali bado imebaki baki kidogo na amekataa kutusikiza.
Yeah.
Sasa viongozi nao wengine wakajitokeza, tunaendelea kutetea wananchi pia wapate haki yao.
Okay. Ehe. But niliona nani anasema anarusha bursaries, the MP.
Sababu kurusha basari aje?
Anapeana.
Anapeana but haipeani kabisa.
Ehe.
Ukisikia kila mahali upande wa basari kuna lalamikwa sana.
Okay.
Yeah.
So bado kuna shida ya bursaries kupokewa na wanafunzi.
Yeah, juu hata ukipiga hesabu, last time kuna kijana alikuwa ameuliza what about 33 million ilipeanwa basari, na wananchi wa Kajiado East wakipiga hesabu hiyo 33 million haiingiani.
Uh-huh. Okay.
Anaulizwa, kijana anauliza tu, hebu tuelezee 33 million ilitumika aje?
Yeah.
Kuelezea ilikuwa sasa ilikuwa vitisho. Kijana ameandikiwa hata kwenda kotini, anaandikiwa na lawyer wake. Anasemekana apologize ama aitwe kotini.
Yeah.
Na tulisimama na huyo kijana na tukamwambia asikubali.
So you want to say that I refer to you as Honorable Muema kwamba there is the problem that wakijana akijaribu kuongea wanazimwa.
Yeah.
Okay. Nani huyo ambaye amesimamiwa kidogo hivi?
Sasa unajua ni kuna jamaa fulani rafiki yetu.
Okay.
Sooner tutamleta pia hapa.
Ehe.
Mtamsikia.
Okay.
Yeah.
So let's go back pale kwa mtetezi, activist, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na tumeona pia hapa tutaanza pale na Kajiado because I also want to take you back to Machakos. Na kwanza tutaangalia hapo Kajiado kwamba the young people of Kajiado wamekuwa for long time crying the streets. Tuliona actually it's now 1 year after Gen Z's protest, but then let's start there. What's the take after the 1 year?
Can I repeat?
Ile si ni mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z ifanyike.
Yeah.
So what's your take out of that? Maybe sahii unaona there is any change ambayo imefanyika tangu hiyo mwaka ama in between this one year, ama bado tuko pale pale?
Hakuna change tumeona. Sababu saa hii wacha nikwambie vijana wengi hawana kazi.
Yeah.
Na saa hii wanafinywa. Wanafinywa. Sasa kijana akijaribu kusema hana kazi, wanafinywa.
Yeah.
Na government inaendelea kucheza na vijana. Wanasema ati kuna kazi imetokea kila siku. Unaona hata juzi nimeona hapa president amekuja hapa Kajiado. Amekuja na tinga tinga amelodge barabara.
Kutoka hapo tinga imeenda, hata wananchi wanauliza tinga ziliendanga wapi?
Barabara haijajengwa bado.
Bado haijajengwa. Hata tumekuwa juzi pale Ngong. Nimesikia hata mheshimiwa MP wa hapo Ngogoyo akiongea. Kuna vitu mingi president alikuja akaahidi huku. Na hizo mambo zote hakuna kitu ilifanyika. Anakuja na launch lakini hakuna kitu, kila kitu inasimama.
Okay.
So inapata ni kama promise za uongo. For example, I can tell you, wakati wa Uhuru. Uhuru project zilikuwa hata SGR vijana walipata kazi. Na hiyo kazi, hiyo time kazi ilikuwa.
Yeah.
Kulikuwa kazi mtaani. Kulikuwa mambo mingi lakini amekuja yeye akakata.
Yeah.
So saa hii kume percentage ya venye vijana walikuwa wameingia kazi, saa hii kuna vijana wengi zaidi. Na wanahangaika huku, hata ni hatari tena kwa maisha ya wananchi sababu wengi watakuwa wezi.
Yeah.
Na itakuwa mbaya. Yeah.
Okay. Nikurudishe hapo nyuma kidogo. I saw the MP of Kajiado East constituency, Honorable Maimai, I beg if I mention his name wrongly, kwamba akisema anafanya, anasema na anatenda. Amesema kwamba bursaries amedistribute, it's now becoming contrary to what he said. Barabara pia hiyo ambayo umesema ilikuwa na rais, pia nimeona ni barabara gani sijui inaitwaje, ambayo amesema kwamba anaiangalia. Ni vijana ama ni serikali? Nani ako na shida jameni? I don't know because the MPs mara wako kwa Gen Z, wako huku, nani ako na shida? Honorable Muema.
Ni viongozi. Lakini unapata in times of maendeleo, wanakuja wanaongeza political. So unapata kama kuna kitu fulani ilikuwa inafanyika, inanyamazishwa na political. So mtaonekana hata ukienda hiyo area, na nataka mchunguze sana. Ukisikia tu mahali project MP ametaja, kimbieni hapo muiangalie.
Yeah.
Mkisikia president project ametaja, kimbia hapo uiangalie. Na ulize hao watu wa hapo kama hiyo mambo wameona. Kama itakuwa imetengenezeka hapo ndio itakuwa iko sawa. Na mimi naweza ambia wananchi, kama kwako kumefanywa maendeleo, piga kura hivyo.
Hey, kama kuna maendeleo?
Kama kuna maendeleo, piga kura, utastuka sana.
Okay.
Yeah.
Let's talk about one year later after Gen Z's protest. Yeah. Anything has changed ama?
Mambo hapo ilianza kuchange. Before Gen Z walikuwa watokee. Hata mimi nilikuwa mmoja wao before tutokee.
Yeah.
President ilifika mahali hataki kusikiza vijana. Na I can give you for example, kusikiza vijana ndio work na vijana youth. Because youth sahi mind yao ni idle. That's true.
Yeah.
I can tell you, kuna kitu tulifanyanga project moja na that time wakati wa Uhuru tulikuwa tunasikizwa sana. Because tulikuwa tunaitwa vijana public participation. Then hata governor wa Machakos ndio tulikuwa tumeanza na yeye, ndio unaona Machakos County iko na development kulingana na kaunti zingine.
Come on, Machakos County wenyewe ndio wanalalamika kwamba kidogo hivi hakuna kazi wamefanyiwa.
I can tell you that saa hii, lakini hiyo muda hiyo tulikuwa, hiyo time kazi ilifanyika. Unajua ilifanyika aje? Vijana walienda wakafanya research ground.
Yeah.
Wakajua shida yenye iko, wakajua pahali fulani inatakikana maji. Na tulikuja tukarealize kwa mashule, shule zimesurround wananchi. So kwa kila shule ilikuwa inachimbwa maji.
Yeah.
Na kwa kila shule stima ilikuwa inazunguka. So kwa kila shule ikizunguka stima, ilikuwa rahisi kufikia wananchi wenye wako karibu. Ilikuwa inawasurround. Na ndio uliona na mabarabara pia. Can tell you kama Kangundo. Sahi huko kumedevelop. Lakini sahi maendeleo ya Machakos ndio unaona wanalia, gavana wa sahi pia hajashirikiana na wa vijana.
Pia ningependa nikuulize hiyo vita ambayo iko baina ya governor, MPs na MCAs na speaker nimweke ndani pia. That one I'll be coming to it later because ni kitu ambacho nimeona hata mimi mwenyewe kidogo hivi kinanishangaza. Let's continue talking about hapa hivi.
Kajiado.
Yeah. I now take you to Kitengela. Bunge la wananchi. How is it?
Bunge ya wananchi iko sawa.
Bado inafanya?
Bado inafanya, lakini sasa hivi wame expand sana, zimekuwa tatu. Kuna ya Chama Dan Paramoya.
Ya wapi?
Hiyo ni ya Eastmart. Kuna ya Pale stadium kwa kiwanja ni ya Njoro.
Njoro.
Na kuna General Lenteo, chairman mwenye alikuwa na nini. Iko hapo 411.
Yeah.
So ni kila mtu akuwa active na yake.
But is it good hizo divisions?
Unajua inalingana kwa uongozi. Juu pale kwa bunge kuna vitu mingi inafaa kuangalia. Lakini unajua kuna part, kama chairman wa bunge anafaa kuwa independent. Hafai kuegemea hii side, hafai kuegemea hii side. Then hafai kushirikiana na serikali juu hapo opposition na wananchi.
Yeah.
So naye hapo Eastmatt, huyo ako pande ya serikali na anafanya na serikali.
Yeah. Okay.
So inakuwa wananchi tu wanauliza
And are they speaking their views, like ile unasikia kwamba mtu amezungumza amesikika? How is it?
mtu anaongea anasikika, lakini kuna challenge mingi.
Yeah.
Yeah, but I don't know want to talk sana kuhusu bunge. Juu iko na vita mingi huko.
Okay.
Yeah.
So bunge si moja, ni tatu sasa Kitengela.
Sahii ni tatu.
Okay.
Yeah.
We, that's so unfortunately hatukuwa tunatarajia hivyo. We thought that ziko moja ambazo they are speaking. And pia hapo tukiwa kwa hiyo bunge la wananchi, wewe uko gani?
Mi niko zote.
Come on, Honorable Muema. Okay, ndio vizote. You need to have moja ambayo your interest unapeleka in that.
Unajua sisi tukianzisha bunge Kenya mzima, Kitengela ilikuwanga bunge ya pili.
Yeah.
First ilikuwa nini, ilikuwa hii Jacaranda. Not Jacaranda, ilikuwa Jeevanjee. Na ya pili ilikuwa Kitengela.
Okay.
Na ya Kitengela sijui ilikuja ikapotelea wapi, ndio nasikia sitaki kusema sana.
Okay.
Sababu ingekuwa sasa iko active na ingekuwa sasa ina function, lakini ingine inachangia tu viongozi. Unapata kuna kiongozi anaweka pesa anyamazishe. Ndio bunge iko na sauti. Na ikiwa na sauti sasa, unajua mwananchi anakuja anasema tatizo yake. Na yeye wabunge, kuna watu wengine pia hawataki mwananchi aseme atoe sauti yake.
Okay.
So unapata unazuiwa, unateswa. Yeah.
And for you as the young people ambao you are there, how do you ensure that kila mtu anasikika even though you know that the leaders do not want their voices to be heard, as you have said?
Sa kuna sometimes unafaa usikize mwananchi juu yeye ndio boss. Yeye ndio amechagua mwanabunge.
Yeah.
Unajua mwananchi anafaa kujua yeye ndio boss. Yeye ndio boss mpaka wa president.
Yeah.
Na boss unaheshimingi boss. Lakini ni kaa inageuzwa other way round. Juu mwananchi pia, lakini sahii wengi ndio naona wa Gen Z wanasumbua sababu wao wamesoma na wameshajua rights zao. Kitambo huko hizo rights mingi wananchi walikuwa wamenyimwa. Juu hata ukipiga kuna wabunge wengi wako wanatengeneza mashule kwao. So hata ukiona hata like Kajiado South kwa kulikuwa kwa Katoo Ole Metito. Sasa hii mashule ndio zinaanza kutengenezwa tengenezwa. At that time ilikuwanga viongozi akiwa kwa kiti anazuia watu wengine wasome ndio wasikuje kumsumbua baadaye na wasikuje kujua rights zao.
Yeah.
So sasa ndio unaona shida iko kidogo, sasa unapata ni kama wanataka kudictate na hiyo wazo za kitambo.
Okay.
Yeah.
Okay. Talking about hiyo kuzuiwa pia, like the young people wote wanatokezea ama ni wachache?
Young people sahi wanatokezea. Wanatokezea juu sababu ni wengi na hawana kazi. Na ni kuumia wanaumia.
Oh my God.
Wacha hiyo, hata kwa wengi hata mabibi hawana. Boma mingi saa hizi ukipiga percentage hata pahali huko hivi zinaumia, zinavunjika sababu unapata hana kazi, hakuna kazi na uko na familia.
Yeah.
Unadhani hamwezi kaa?
Mwezi tiwundo, okay.
Yeah. So wananchi wanaumia zaidi. Yeah.
Oh my God. So wamekuwa wakitoka, like they have been coming and wanatokea lini? Because for me I can't lie, bado sijasikia
Kuhusu
hiyo siku wanatokezeanga na masaa. Actually I'm not aware about that. Yeah.
so hiyo sitaki kuongea sana pia.
Ai, kwani wanatokea time hidden?
Juu no, si tunakuja kusoma finance bill. Sasa tunakuja kuisomewa mzuri, tutaisikiza, but
So bado mnapanga?
Bado tunaendelea kuisoma tu pole pole tuijue.
Okay. Though you speak out.
Yeah.
And you guys, are you not scared because you saw what happened to, is it Jerry, a name? That lady ambaye alikuwa anafunza watu about finance bill and later akafungwa. You guys as activists, are you not scared so far?
Kukuwa kiongozi ni mpaka usacrifice.
Okay.
Hata wale unaona wako juu wamepitia mbali sana. Hata baba amefungwa. All the time unaonanga kiongozi, lakini kenye inakuanga muhimu ni kusimama the truth, kutetea wananchi, nayo pia baraka zako zinakuwa hapo. Angalia viongozi wote wanapitia hiyo mashida. Umeona hata kijana wetu anaanza kufinyafinywa, atakani ongea na wananchi Peter Salasya. Babu Owino amepitia hapo, ameishi akifinyafinywa. Vijana watakikanangi wa grow.
Okay.
So wanafinyafinywa. Lakini ukubali, ukitaka kusaidia mwananchi mpaka ujitoe sacrifice. Yeah.
Okay. So lazima ujitolee mwange kabisa, mwanga mwanga whatever.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Talking about the same same thing hiyo ya vijana wa Kitengela, there have been issue of let's call them some crimes things in Kitengela na zinahusishwa zaidi na the young people. What's the take out of that?
Like what?
Crimes kadhaa unasikia kwamba kumevunjwa huku na it is said they are the young people, but the young people umesema they are unemployed.
Yeah.
Yeah, how is it?
Unajua hiyo huwezi, si kupenda kwao. Saa hii wamekosa kazi na mtoto anakuja anamaliza shule. Hana chakula, mzazi ndio yule ako kwa nyumba. Pia anaona mzazi wake amefinyika. Na saa zingine wanaingia kwa madrugs, vijana wengi wameingia kwa madrugs. So huko kwa madrugs juu ya depression huko, hakuna kitu hawezi fanya na unapata si kupenda kwake.
Yeah.
Ni kukaa tu idle. Yeah.
Okay. Talking about the whole story about finance, I just beg I take you back there for the finance bill. For you as an activist, as a blogger, or those stuff, eh? Kuna hii story kwamba social media it needs to be regulated to tuangalie hizo vitu that people should not talk their views through the social media. Also take also.
Unajua kile yenye mwananchi tu anataka ni kitu open na kitu ya ukweli, na hataki ile kutumia kifua. Hii mwananchi akikwambia hii acha, wacha.
Okay.
Yeah, juu unaona kama like we see like president alienda kufungua nini nyumba huko Kisumu. Kisumu ukiangalia huko ni ushago. Huko kila mtu ako na nyumba. Huko itasaidia wananchi wapo nini? Hiyo itakuwa ni kuwaste pesa. Na angali wako na mabarabara ziko huko zinataka kutengenezwa. Kuna mashule, kunafaa kutengenezwa shule. Huko unapata kwa hospitali hakuna madawa. Like sahi maternity sahi wanamama wanaumia sana. Nimetembea hata hospitali yetu Saitoti huko, wanaumia sana. Kitambo ilikuwa tu mtoto akizaliwa hapo Linda Mama inamsaidia, hata anatoka na pads, anatoka na besheni, anatoka na hiyo nguo za kubeba mtoto.
Besheni.
Na wacha nikwambie kuna kitu kubwa inasumbuanga mwananchi. As a leader, mpaka upe basic need ni muhimu. Hata ukitafuta vitu zingine, basic need ni muhimu kwa wananchi. Maji, barabara, shule, hospitali. Hiyo ndio unafaa, hata ukiongeza vitu zingine hizo ndio muhimu sana.
Yeah.
Mwananchi anafaa apate kwa ukaribu. Lakini ukiangalia leaders wengi ni kama wameingiza tamaa, hawaangalii hizo. Yeah.
So now talking about the same same of the Saitoti that nilisikia kwamba Kitengela ward kidogo hivyo hawana hospitali ya public.
Yeah, wana hospitali ya public. Hata juzi tukua public participation niliongea na MCA wa Kitengela ward mwenye saa hii nasikia anatafuta MP. Nikamwambia sasa saa hii
That is Honorable, is it Matuya, yeah?
Paul Matuya. Nikamwambia unajua kuna One on one.
You spoke to him one on one.
Kulikuwa wananchi, nilimwambia mbele ya wananchi.
Okay.
Na nikamwambia kuna container aliyekanga pale kwa kiwanja pale kwa opposite Tosha. Hapo Tosha nyuma kuna container alikuwa ameweka hapo yake dispensary. Na nikamuuliza what about hiyo container imekaa hapo sana, si ungetafuta hata kiwanja hapa ama hapo ufungue hospitali.
Akaniambia kiwanja iko na kesi. Hiyo container aliweka yeye kwa mawazo yake alikuwa anataka ikuwa hapo. Na akaniambia kiwanja iko na kesi. So anaangalia kama kuna kiwanja pale anaweza weka next finance, ikipitishwa wataileta, ataipeleka ailete, ndio tukuje tupitishe, watafute pesa ya kununua kiwanja. Wakipata kiwanja hata hiyo container wataweka juu because ni kubwa. Na by the way nilimwelezea wananchi wenye wanateseka kuvuka barabara wakiwa wagonjwa, wanatoka so far from Chang'ombe. Mtu anavuka anaenda mpaka anaenda huko Nongopil hapo jua kali chini hapo hospitali. That's far. Hata kuvuka hapo kwa barabara wengine wanaumia tu hapo.
Yeah.
So nikamwelezea pia yeye, nikapata hiyo fikira pia ako nayo. Yeah.
So he's aware that Kitengela ward is no public nini hospital.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na solution amesema ni gani juu nimesikia ukisema land. What is the solution? Because by the end of the day, what the citizen, the residents of Kitengela ward who voted for him, what they want is nothing but work. Yeah.
Kiwanja akipata kiwanja ni rahisi. Sababu hiyo container tu inabebwa inaletwa na anaweka daktari.
Are you close to him?
Yeah, I'm close. Yeah.
And now is jamaa ambaye is a young person, you are close to him. We still have that issue. So you have already addressed to the issue to him.
Yes, I address to him.
Okay. And the residents.
Lakini namuaddress as mtetezi, nikitaka maendeleo, nikicommand maendeleo fulani ikue.
Okay.
Yeah.
Oh my God. Now, you being a close man, I'm a close diehard, if I was to use that name, to Honorable Paul Matuya, right?
Yeah.
Now, residents of Kitengela bado wanalilia hospitali, bado wanalilia kwamba mambo kadha wa kadha huko nilisikia huko mahali soko ilipelekwa bado kuliingililia shida kidogo. Nimeona watu wameanza kurudi hapa Quickmart huko. Like, what's your take on that?
Saa hii nikikwambia, hata saa hii tukienda na wewe saa hii hapo Kitengela, kusema ukweli mimi hata nilikuwa nataka kutetea wananchi kuhusu hiyo mambo na soko. But nimeenda nikatembea hapo kwa soko, nikauliza uliza, nikaingia juu, nikaonyeshwa, nikaambiwa kuna space, kuna watu wana ukweli, kuna watu hiyo soko haiwezi toshea kila mtu, but kuna mtu ana na analilia kupata. Kuna nafasi ziko hapo juu, kuna watu wenye hawajajenga hapo, hawajaingia. Yeye kiwanja na ako huko nje, ako na kibanda nje lakini hataki kuingia. Mi ningeomba tu hata kama ni one ama one month hivi kufanyike, hao wote warudishwe kwanza, ndio ijulikane ni wangapi hao.
Come on, Honorable Muema. That is not what we want to hear. You are close to the MP, and I mean the MCA. You alikuwa anajua this process. Why? Why is it now you want watu watoke kwanza then they come later? Yet you are close to him.
Yeah, mi nilitembea mwenyewe kabla sijampigia, because sijampigia bado, but nilienda nikaulizia ulizia mpaka county administrator, but niliacha wamepeana notice eti mpaka tarehe 9 watu wote warudi soko wenye wamepata nafasi, ndio wale wenye wajapata wajulikane venye watashughulikiwa pia pale watapata, juu kile muhimu ni kila mtu akiwa anafanya kazi. Na Kajiado County saa hii Ole Lenku venye ameiweka, si hiyo wakati ingine. Saa hii Kajiado County ni peaceful, biashara saa hii inaendelea mzuri. Na hata unaona watu wengi wanaendelea kuingiza biashara huko. Maana hata seneta wetu wakati amekuwa nini, amewekwa kwa ile kitengo ya trade, ilikuwa mambo budget za trade. Hiyo mambo alipanga Kajiado, vitu mingi Kajiado mzuri, na hata tumeona wapigaji biashara sasa hii watu wengi wanataka kupiga biashara wanakimbia Kajiado, wanakuja Kajiado County. Na hiyo ni kuleta capital kwa county. Hiyo ndio kitu moja amefanya. Na ako na vision mingi ya kutufanyia, hata nitawakuelezea baadaye.
Come on, give us the visions. It's good that we need to know them because number one, people are already disappointed. Yeah, people are disappointed kama kuna bado wamama ambao walikuwa kwenye biashara zao sasa hivi wanatatizika kidogo, hawajapata chance ya kuingia hapo hivyo kwa hiyo building na kufanya biashara, wameanza hata kurudi mahali ambapo waliambiwa is a private land and you are close to the MCA.
Hakuna, mimi sijaona, sijasikia hiyo.
No, I've seen that.
Sijasikia hiyo sababu
Tuko na si walikuwa wametolewa hapa Quickmart.
Au hapa Quickmart hapa.
Yeah.
Au
Ama hiyo ni ward ingine?
Si ward ingine.
Is the same Kitengela ward.
It's the same Kitengela ward. But unajua Before watu wapewe soko, kuliitwa kila mtu, wapigaji wote biashara walikuwa kwa kiwanja huko chini, mnakumbuka mzuri. Wakakuja wapiga biashara pia walikuwa wanaeleza challenge zao na wako na chama za wao, walielezea mashida zao. So unaweza pata kuna mtu kama hapa, I don't think niliwaona, lakini kama wako hapa washapata, because I know hiyo ni bedroom ya Paul Matuya. If, I'm not a supporter, but hiyo najua ni bedroom yake.
Now you're against Matuya.
Mimi ni supporter wa Joshua Lowassa. Yeah.
Joshua was. Who is he?
It's MCA Kaptei North.
Kaptei North.
Yeah.
Kaptei North huko.
Yeah.
Okay. So now Kitengela ward sahi umeitoka umeenda Kaptei North.
Yeah.
Okay.
Yeah. For MP.
For the MP.
For the MP.
Okay.
Yeah.
Okay. So Kitengela now, because are you are the speaker of the what of the Bunge la Wananchi?
I'm a member.
A member.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Now as a member of Bunge la Wananchi Kitengela, now how will you manage kushikanisha Bunge la Wananchi Kitengela and Kaptei North?
Yeah.
Because if you support Mr. Paul, you must go be in that side.
So bunge ya mwananchi ya Kitengela is not for Kitengela, it's for Kajiado East.
Kajiado East.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na Kaptei North iko Kajiado East.
Iko Kajiado East.
Okay.
Yeah.
Let's talk about bursaries of Kaptei North.
Yeah.
Yeah. How are they so far? The location? How much do they receive maybe?
Juzi walikuwa wamereceive ilikuwa 2 million.
2 million.
Yeah. But ilikuwa ile ya inabakingi ile ya capitation. Ilikuwa imebaki juu saa hii government imeachilia pesa late. Saa hii ndio tuna expect ya hii inakuja kupeanwa hii ya hii term 2. Haijapeanwa bado. Hatujajua ni ngapi.
Okay.
Yeah.
Okay. Let's talk about barabara huko. How is the state since?
Barabara iko sawa. Juzi tumeona mheshimiwa hata wa Lowassa kwa hizo barabara ameenda akiziweka maji na solar system. Wananchi wanaenda wakipatapata maji. Ametengeneza hospitali na mashule bado. Bado anaendelea na kazi na wananchi wanaiona.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hata juzi ndio naona akakuta Mai Mai anaenda huko kupiga kelele, anaenda hata wamechanganyikiwa. Anaona shule Lowassa amejenga, anataka kutaja ni yake.
Which school is that? Is that?
Iko nini? Kaptei inaitwa nini? Primary, Isinya Primary.
A senior. Okay. Who has been in charge of the construction?
Ni Lowassa.
Who is the current?
Yeah.
Is the current the MC or the?
Kaptei North.
Okay, the MCA. Now the MCA and the MP. What if they collaborated? Because there's a project in the constituency in a ward. Both my mind, the Mr. Paul, both of them, Honorable Paul, both of them, they are wanaweza.
But tunataka kuona kila mtu anapata pesa yake. Tunataka kuona huyu ametengeneza darasa zake ni hizi, darasa za huyu ni hizi. Yeah.
Okay.
Yeah.
I went. This one is Top Prime Media Breakfast Show with Caleb Musyoki. In our studio leo tuko na mgeni wetu speaking about the state of Kajiado County and how it has been, how things have been. Remember guys, you can always follow us across all the social media platforms at Top Prime Media Breakfast Show. And remember, Leeward wako pale, wako ready for you. You can grab yourself a piece of land na mambo yako ikuwe fiti kabisa. I'm checking to see if there's any comment. Ask Stephen Muema ametoka ward gani? Aya. By the way, which ward are you from? Ametoka ward gani?
Mimi nimetoka Kitengela.
No, ile ya nyumbani. This person wants to know. Washajua umetoka Kitengela. They want to know which ward ya home. Ni gani ya nyumbani?
Ya nyumbani.
Yeah.
Mimi nimetoka Kangundo.
Kangundo.
Yeah.
Oh, okay. Oh, are you aware about Kangundo, how it has been?
Kangundo iko sawa. Yeah.
Okay. So guys, we're going to look at the any question you have, you can just throw there concerning this one. Talk about takataka in Kitengela. Okay.
Sawa. So umekaa Kitengela, answer people this one. Yeah, they want to know about the nini takataka in Kitengela. They want to know about that more.
Takataka Kitengela saa hii, kusema ukweli saa hii municipality wamejaribu. Kitambo takataka ulikuwa unazipata hata kwa mitaro. Siku hizi hata ukitembea hivyo unaona uzipati. Sababu saa hii wame maintain. Unaona watu wenye walirudi soko, kuna garbage, walitengewa mahali ya garbage. So kitambo ilikuwa hakuna mahali ya kuweka garbage mahali pamoja, kuwa hizo madrums. Unaona drums ukienda kila mahali zimewekwa za kuweka garbage. So ilikuwa inapata sasa mtu anakuja anatafuta watu, analipa mtu, takataka inaenda inarushwa kwa mtaro. Dakika ya mwisho hiyo takataka utaipata tena kwa barabara. So Kitengela ilikuwa chafu, lakini saa hii Kitengela imeimprove.
Okay.
Kusema ile ukweli.
So mambo na uchafu, actually it's true.
Yeah.
But I think Maureen, you have to walk it. Maureen atembea, kinaitwa Maureen nani? Tembea Kitengela bana, you have to tembea Kitengela, you know what has been happening. Let's talk about the whole issue of let's go now and tuongelele kidogo about the young people ambao wako pale Kitengela ward, ambao they want to speak to leaders, but you are guys who are close the leaders.
Yeah.
How do the young people approach you?
Unajua unapatana na vijana, mtu ukipatana na mtu akiwa na shida, nimekuambia sisi tunakuanga through na tuko na wananchi na pia wanatujua. Na saa zingine kuna mtu hawezi jua venye atafikia leader. Lakini through shida akiwa tu hata ulizie mtu wa karibu, ulizie hata hapo kwa soko, ulizie any area ukitaka kufind a leader like senator of Kajiado County. Ukitaka kumpata ni rahisi. Pia huyo mimi napitanga ndio nipate through huyo Matuya na ni MCA wangu. Napitanga naenda mpaka kwa huyo Captain North Joshua Lowassa. Namuelezea, namwambia unajua nataka kuongea na Matuya, so ni connect. Wewe nataka kumwelezea na hii na hii, na ndio nakuja nampata.
Okay.
So unapata hapo kwa soko tu ukiuliza unataka kuona Seki, unataka kuona shida hii na hii na hii, unampata.
Okay.
Yeah. Ukienda mahali popote huko wananchi tumetengea hata kwa tribes. Because Seki is ako kwa tribe yote. Unampata kwa haraka.
What do you mean ako kwa tribe yote?
Yaani ni leader anajulikana kila mtu na kumpata ni rahisi. Ukienda kwa tribe yako, mko na shida hii, wanakusaidia, wanampigia, wanapatikana kwa haraka. Yeah.
Okay. I'm talking about, you've called him Honorable Joshua Lowassa, right?
Yeah.
We've talked about bursaries.
Yeah.
Now, watu wote wamepokea bursaries?
Unajua bursary inapeanangwa kimpango. Si watu, haiwezi tosha watu wote. Ikikuja kidogo kuna wanapeanga wachache na huyo umepea next time utapea huyo, utapea mwingine. Ndio kila mtu akuje kupata. Yeah.
Let's talk about employment.
Employment kusema ukweli amejaribu. Hiyo unaweza mwekea number 1. Kwa MCAs unapatanga kwa ofisi unapata watu wawili watatu. But yeye ametoa mpaka pesa yake kwa mfuko, ameajiri every tribe wako kwa ofisi yake.
What do you mean kwa ofisi yake?
Na ukitaka sasa
Do you want to tell me that ofisi yake iko na over 10,000 employees? Because there's so many people I know, even because this one is
not 10,000, but unachukua every tribe, unachukua moja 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 ndio kila mtu afeel.
yeah.
Unajua politics saa zingine bado inaendanishananga na tribe. Na mkikosa kupata kitu fulani, pia unasema pia mimi tujaona mtu wetu. Hivyo ndio unaulizanga hata kiongozi akienda kwa kabila fulani anaambiwa na tujaona mtu wetu. So ndio wale watu wote watosheke, mpaka kila mtu uweke kila mtu wao. Yeah.
Okay.
Yeah.
So that's how it is.
Yeah.
Okay, I don't have a problem with that. Kama hivyo ndo iko, but I personally think I need to go to Captain North.
Yeah.
I need to go there and check the state of the roads.
Yeah.
I hear from the residents of Captain North.
Yeah.
I love to go there.
Yeah.
Talk about the issue of health in the Captain North.
Captain North, issue of health. Lowassa amejaribu.
Oh, come on.
Juzi umeona ameongeza maternity. Amejenga maternity juzi. Ameongeza, ilikuwa yeye ndiye ameanzisha hiyo hospitali because he's MP for AC, MCA for 20, amekuwa MCA for 20 years, ameenda councillor miaka 2, ameenda Ameenda MCA miaka 2. Amekuwa hapo na ni kitu alianzisha hiyo hospitali kuwa hapo. Because watu wa Kaptei walikuwa wanaendanga hospitali Kajiado. Na hapo ilikuwa far na tena wamama walikuwa wanahangaika hapa kwa njia. So hiyo alijenga hapo na iko hapo. Saa hii Kenya anakimbizana nayo, anataka kuleta Huduma office. Na ndio amejaribu, ndio unaona
So watu wa Kaptei wanatoka all the way from Kaptei to Kajiado town to get the hudumas.
Yeah.
Okay.
So Kenya alikuwa anataka ndio unaona wanasumbuana na area MP. Juu anajaribu wa push wananchi wapate huduma. Juu by the way kuna watu wengi wanahangaika birth certificate, ID. Na wananchi wanatumia fare na kitambo uende pale tena unapata Kajiado kuna laini. Laini ni kubwa. So unapata kuhudumiwa kitambo, hata unaweza kosa kuhudumiwa hiyo siku sababu laini ni kubwa. So tungekuwa na maofisi karibu, wananchi wangekuwa wanasaidika kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Okay. That's good. Remember, guys, we have Stephen Muema on our studio talking about Kajiado. Sasa hivi ametoka Kitengela Ward, amekimbia Kaptei North. I still look forward for a resident from Kaptei North Ward constituency. If you can just make a, I mean ward, if you can make a call na utuambie how is the state there? Is Honorable Paul Joshua, I mean, how has he been doing it, guys?
Joshua.
We are going to be looking at that shortly, but for now, guys, we're going for a short break to get more from Lee Enterprise Limited. I've told you guys, this is the only place that you can invest. Be an investor wa land yako, uhakikishe kwamba mambo yako yatakuwa fiti. So guys, let's do this fast.